E24 Online TV.
Ujambo mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Na kila mtu hapo alipo kwa sasa hivi, kama umesubscribe, manake kila taarifa ambayo tunakuwa tunaiweka kwenye YouTube yetu hapa lazima inakufikia muda si mrefu. Sasa taarifa kubwa ambayo tulionayo hapa ni kuhusiana na Nelson Okwa. Huyu ni mchezaji ambaye anatoka ndani ya klabu ya Simba, mchezaji ambaye kwa sasa hivi anapitia nyakati ngumu sana kuweza kubakia ndani ya klabu hiyo kutokana na kwamba kuna sintofahamu za hapa na pale ambazo zinaendelea kwa mchezaji huyo. Ukiangalia game iliyopita tuliona aliweza kuchezeshwa, tuliona Zanzibar alichezeshwa kwenye michezo ya kirafiki, na tuliona namna jinsi ambavyo performance yake alichezeshwa dhidi ya Kipanga FC ambapo alikuwa anacheza game ya kirafiki na Simba. Lakini ukiangalia performance ya mchezaji unaona kwamba ni performance ambayo inaashiria kuna kitu nyuma yake. Sasa mchezaji huyu Nelson Okwa ametoka ndani ya klabu ya Rivers United, na ukiangalia wakati anamtoa Rivers ya United, na tuliona alikuwa ni mchezaji ambaye mwenye performance nzuri sana, lakini kwa sasa hivi ujio wake ndani ya klabu ya Simba bado haujawa mzuri na performance yake haijawa mzuri. Ukiangalia usajili wote wa klabu ya Simba waliofanya usajili ambao umefanikiwa kwa asilimia kubwa na umekiki kwa asilimia kubwa ni Okra pekee, Augustine Okra. Ukiangalia performance yake ni nzuri sana, lakini ukiangalia usajili mwingine wa hawa wachezaji wa kina Nasoro Kapamo bado wanaungaunga, kina Nelson Okwa bado wanaungaunga. Sasa kuna taarifa za chini chini zinaonyesha kwamba Nelson Okwa huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na mazingira ambayo anayapitia. Cha kwanza, performance yake haijaridhishwa na uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia kwa mwalimu mwenyewe performance inaonekana ni iko chini. Lakini cha pili, kitu ambacho bado watu inampa wakati mgumu, kuna sintofahamu kwenye benchi la ufundi ndani ya klabu ya Simba, kitu ambacho kinapelekea yeye kuweza kushindwa kuweza kuperform vizuri. Kwa nini Simba wanataka kumwacha Nelson Okwa? Ukiangalia Nelson Okwa hadi hivi sasa, ukitazama michezo ambayo amecheza hajafikia hata idadi ya magoli hata matatu. Ukiangalia idadi ya namna jinsi ambavyo ilivyo ni idadi ndogo sana, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo anacheza namba 8, akikabidhiwa jezi namba 8, manake huyu alikuja mbadala ya Rally Bwalya ambaye aliondoka ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia namna jinsi ambavyo anavyoperform si namna jinsi ambavyo klabu ya Simba ilivyokuwa inatarajia. Kwa hiyo Nelson Okwa kuna hatihati ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na kwamba performance yake sio nzuri, lakini pia maelewano ya pande zote mbili bado hajakaa vizuri kutokana na namna jinsi ambavyo yeye anavyocheza. Unajua, kwa hivi vilabu vyetu Simba na Yanga, changamoto kubwa sana inakuja hasa kwenye swala zima la namna gani utaperform kwenye game husika na namna gani mwenendo wako kwenye benchi la ufundi na nje, kwenye benchi la ufundi nikimaanisha ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama mwenendo wako utakuwa hauko vizuri, maana yake kwamba tunaweza tukashuhudia kwamba benchi la ufundi kwa ujumla linaweza likaachana na wewe kutokana na performance yako ambayo inakuwa sio nzuri. Na kitu kingine ambacho anakiogopa sana ni namna gani ya kuweza kumgharamia mchezaji ambaye hachezi kwenye game zozote. Kwa hiyo hiki pia wanakuwa nakiogopa sana kwa asilimia kubwa sana, hasa kwa upande wa viongozi wa klabu, kwa sababu mchezaji anapoishi hapa Tanzania lazima awe na kibali cha kuishi, lakini pia awe na leseni ya kucheza. Ukiwa hauna hivi vitu, maanake kwamba huyu mchezaji hawezi akaishi hapa Tanzania. Na kama ukimgharamia kwa hivi vyote, maanake hakikisha mchezaji ana perform vizuri. Kwa hivi pia hivi vilabu vinakuwa vinaangalia sana kwa jicho la pili, hasa namna jinsi ya kuweza kukaa na wachezaji wa kigeni. Lakini kama mchezaji wa kigeni performance haiko vizuri, tumeona hata Dejan Jojovic akiondoka, lakini kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea endelea chini chini ya carpet. Kwa hiyo ukiangalia namna hii unaona kwamba Nelson Okwa ana nafasi chache sana ya kuweza kubaki ndani ya klabu ya Simba.
Kutokana na kwamba Juma Mgunda kikosi ambacho amekipata kwa sasa hivi, mara nyingi tunaona anaanza Chama, anaanza Augustine Okrah, tunamuona anaanza Pape Ousmane Sakho, tunaona anaanza, kuna muda anaanza Peter Banda. Ukiangalia wachezaji wanakuwa wanaanza kwenye eneo ambalo Nelson Okwa ana nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza. Kwa hiyo kutokana na performance yake kutokuwa nzuri, na ndo maana sasa hivi mabosi wa Simba wao sasa hivi mjadala wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba kuachana na Nelson Okwa. Je, itakuwa ni pengo kubwa? Kwangu mimi nikitazama sio pengo kubwa kutokana na kwamba performance yake haijawa ya kuridhisha. Kosa kosa za hapa na pale zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto ambayo kwa baadhi ya wachezaji inakuwa inawapata sana anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini wakati anacheza Rivers United tuliona alikuwa ana perform vizuri, lakini amekuja Simba amekuwa magumu kuweza kuendelea kuwa na performance nzuri ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Lakini Nelson Okwa kwa sasa hivi ataondoka ndani ya klabu ya Simba kuweza kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.